Ukiona wewe umepata nafasi ya kuwepo ibadani, usichukulie tu kwamba ni jambo la kawaida kwa sababu lipo kwenye ratiba zako. No. Chukulia kwamba ni muujiza. Yaani wewe kuwepo tu ibadani ni muujiza tayari. Kwa sababu unaweza ukajiuliza wenzetu ambao hawapo leo, unadhani nini kimewapata? Wanaumwa? Sio wote. Wamesafiri? Sio wote. Hawana nauli? Sio kweli. Kwa nini hawapo? Hii tu ikwambia kwamba ni vita. To be in the presence of God, it's a battle, it's a war. Kwa Kiswahili, kuwa kwenye uwepo wa Mungu ni vita. Shetani anatamani kushindana na sisi kila leo, na lengo lake sio tumshinde, lengo lake atushinde sisi. Kwa hiyo anaangalia nikimletea dharura gani huyu mtu watamkosa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu ni kwenye uwepo wa Mungu pekee ndiko ambako siri za Mungu zinafunuliwa. Ni kwenye uwepo wa Mungu pekee ndiko ambako Mungu anatusemesha mambo ya msingi. Hatuwezi kujua tunaendaje na wakati kama hatuko kwenye uwepo wa Mungu. Watu wa duniani wanajua namna ya kwenda na wakati kwa sababu wapo duniani. Ukivaa kizamani atakwambia wewe umevaa kizamani kwa sababu wapo leo. Kwa hiyo walishakuwepo zamani na leo wapo. Watakwambia hii style uliyovaa ni ya lini? Ni ya zamani kwa sababu wapo leo. Kwa hiyo na sisi kwenye Mungu wa roho kuna taarifa muhimu ambazo unatakiwa uzijue. Sasa shetani anachokifanya anakunyima kuzisikia, anakunyima kuzijua, atatafuta namna yoyote ile, atatafuta namna yoyote. Unaweza ukashangaa umeshinda vizuri, wiki yako imeenda vizuri, Jumapili asubuhi tumbo linauma na unasema acha tu nibaki nyumbani. Muda ibada ukishapita tu tumbo limeachia. Ni nini? Mbinu ya shetani. Lengo lake hasa ni nini? Anachotaka ni ukose kuwepo kwenye nini? Kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu ni kwenye uwepo wa Mungu ndiko ambako unajua wewe tuko wapi, tunaenda wapi. Ukikosa kuwepo kwenye uwepo, unajua maana yake ni nini? Ukikosa kuwepo kwenye uwepo, maana yake ni kwamba umekosa taarifa za kisasa za kimungu. Mungu anazungumza kila leo, kila leo Mungu anazungumza kila leo. Hata hivi tunavyozungumza Mungu anazungumza. Alafu anazungumza kuhusu maisha yako. Kabisa anazungumza kwa sababu Mungu anajua wewe ni nani na anajua ndani yako kuna kitu chake. Anajua. Sasa Mungu akitaka azungumze na wewe, anakukusanya ili atoe ujumbe wa pamoja. Sasa shetani naye anataka akukoseshe ujumbe kwa sababu ujumbe utakufanya ujue mko wapi na mnaenda wapi. Amen. Kwa hiyo mimi nataka ujione kama mtu ambaye kuna namna umeshamshinda shetani. Kama hujawahi kujua kwamba na wewe unamshindaga shetani, leo nikutangazie umemshinda shetani. Umemshinda shetani. Kwa nini? Pamoja na sababu zote ambazo alikuwa anakusogezea za kutokuwepo, wewe umeshinda huko hapa saa hizi. Sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Unajua kuna namna unabadilishwa huku ndani, alafu ukishabadilika unajijua hata wewe mwenyewe kwamba mimi sio yule ambaye I used to be.